Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, tutakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Dr. Samia aahidi kumtumia Waziri Mkuu Majaliwa kuleta maendeleo, huku mgombea urais Zanzibar Dr. Mwinyi akiwahakikishia wananchi wa Pemba kuendeleza miradi ya maendeleo. Serikali mkoa wa Dar es Salaam yapiga marufuku matumizi ya mabaunsa na kuagiza kamati maalum kuundwa kushughulikia mgogoro wa nyumba Msasani. Katika biashara, zaidi ya mataifa 30 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika yashiriki maonesho ya vifaa vya ujenzi na migodi Dar es Salaam.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaahidi wananchi wa Ruangwa mkoani Lindi kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mbunge mstaafu wa jimbo hilo, ataendelea kuwa msaidizi muhimu serikalini, ikiwa ni sehemu ya kutambua na kuthamini mchango wake wa taifa. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Goodluck Msola.
Dr. Samia amesema hayo wakati akihutubia wananchi wa Ruangwa katika mwendelezo wa kampeni za uchaguzi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Lindi tarehe 24 Septemba mwaka huu, ambapo amefafanua kwamba akiwa waziri mkuu katika serikali ndugu Kassim Majaliwa alifanya mambo mengi ya maendeleo katika taifa, ikiwemo kuwajengea wanaruangwa uwanja wa mpira wa miguu na kuwasaidia vijana wa eneo hilo kuweza kujipatia ajira kupitia michezo.
Wana Ruangwa, shukrani yangu ya pili ni kwamba mmefanya kazi nzuri sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kazi ya madiwani na nyinyi wenyewe wananchi kutekeleza miradi yote iliyokuja, hata ile yenye wakandarasi bado ni kazi yenu, kwa sababu mmewapa nafasi wakandarasi wafanye kazi zao. Mmetoa maeneo wakandarasi wafanye kazi za maendeleo. Kwa hiyo wana Ruangwa, asanteni sana. Kwa hiyo ninapowashukuru nyinyi, ninamshukuru sana yeye mwenyewe ndugu yangu Kassim Majaliwa kwa ushirikiano wake, kujituma kwake, uzalendo wake wakati wote tukifanya kazi pamoja, lakini pia wakati wote akiwa mbunge wa jimbo hili. Yanayosemwa leo ni jitihada zake, ni nguvu yake, ni msukumo wake, na ndio maana Ruangwa leo imekuwa hivi ilivyo.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwahidi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kumwombea kura kwa wananchi ili achaguliwe katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, kwa kuwa utendaji wake umejieleza kwa vitendo.
Lindi ni sawa na Mtwara. Umaskini na utajiri wa Mtwara na Lindi tunao pamoja. Lakini sasa umegundua kwamba iko haja ya kutengeneza fursa kwa wana Lindi na Mtwara. Hata kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi umeiweka ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara kupita Masasi kwenda Tunduru mpaka Songea, inaenda Mbamba Bay, inaenda Luanda mpaka Ludewa. Mama Samia oye! Reli hii utaitekeleza wewe. Tunakuachaje tarehe 29 mwezi Oktoba? 29 Oktoba. Mama Samia oye! Haya yanatupa sababu na kiburi kwa Wanalindi, wana mkoa mzima, Liwale Nachingwea, Kilwa, Lindi mjini na hapa Ruangwa, hata huko Mtama, kukupigia kura za ndio siku ya tarehe 29. Mama Samia oye!
Nao baadhi ya wagombea ubunge wakimwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan wameeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwa wananchi katika kuwaletea maendeleo.
Hawa wote hawa wanafurahia jinsi ulivyowapa pembejeo bure kwenye korosho, lakini pia ulivyoimarisha mifumo ya uuzaji wa zao la korosho na ufuta. Leo wana uhakika wa kilima hawa wanajua wapi kwa kuuza, lakini pia kwa bei wanayoifurahia. Leo hii mbazi sio chakula tena, lakini mbazi ni zao la biashara. CCM oye!
Mheshimiwa, la mwisho lakini si kwa ubora, sisi tunatambua ulivyoapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021, hotuba yako ya bungeni ya kwanza ulisisitiza maboresho katika sekta ya elimu na uliahidi kuboresha na kufanya mageuzi makubwa kwenye sera ya elimu na umetekeleza. Lengo lako lilikuwa ni nini? Ni kuangalia elimu yetu hii inambadilishaje mtu ili aweze kupambana na maisha yake. Umewekeza kwenye sekta ya elimu kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tumepokea bilioni 23.4 hapa Ruangwa kwa ajili ya sekta ya elimu.
Si umewarudisha wewe. Sasa huyo anayepiga kelele huko mtaani nani? Aidha wanajitoa ufahamu au wameamua kutukoroga. Mama, hapa Mtama, hapa Mtama, majirani zetu Kitaya pale 2020 19 waliwahi kupata matatizo, walivamiwa watu, walichinjwa pale. Huku ilikuwa hata ukimwona mtu mbele unaogopa. Leo mama, toka uingie bila kelele, kwa utulivu. Leo tunalala tumesahau kwamba tulikuwa na mgogoro hapa jirani. Nani kama Samia? Wanaosema mama hawezi, aidha wanajitoa akili au wanataka kuwakoroga. Nataka kuwaomba Watanzania tusikorogeke, sumu haionjwi.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wananchi wa Pemba kuwa serikali imekuwa ikiweka uwiano sawa katika kuendeleza miradi ya maendeleo Unguja na Pemba. Muhammad Jamal anatueleza zaidi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Jumatano Septemba 24 alipozungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali wa soko la Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Rais Dr. Mwinyi ambaye amewasili Jumatano kisiwani humo kuendelea na kampeni kwa wananchi wa makundi mbalimbali amebainisha kuwa suala la maendeleo limekuwa likifanyika kwa utaratibu sawa na kila linalofanyika Unguja pia hufanyika Pemba, ikiwemo ujenzi wa miundombinu, elimu, afya na sekta nyinginezo. Akizungumzia soko la asili la Chake Chake, Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia kuwa serikali italiimarisha na kubakia na uasili wake wakati serikali ikijipanga kujenga soko jingine la kisasa. Kuhusiana na suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, amesema awamu ijayo serikali itahakikisha hakuna mjasiriamali atakayeachwa bila kupata mkopo, kwani fedha za uwezeshaji zitaongezwa maradufu ili kufanikisha dhamira hiyo. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali italizingatia kwa kina suala la kodi zilizopo na itafanya utaratibu ili wafanyabiashara waondokane na msururu wa kodi na kulipa kodi nafuu. Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwaomba wananchi wa Pemba kumchagua tena ili aendelee kuleta maendeleo zaidi.
Tumeboresha bandari za Unguja, tumeboresha bandari ya Mkoani na Shumba inajengwa. Tumejenga barabara Unguja, tumejenga barabara Pemba. Tumejenga uwanja wa Amani Unguja, tumejenga uwanja wa Gombani Pemba. Alimradi kila skuli iko Unguja na skuli ziko Pemba. Vituo vya afya kwa maana hospitali za wilaya ziko Unguja, ziko na Pemba. Kila eneo ambalo tumefanya kwa kimaendeleo Unguja na Pemba vile vile tunafanya. Na barabara, nyinyi ni mashahidi, sijui kama kuna sehemu haijajengwa. Kila pahali kuna wakandarasi wako wanafanya kazi ya ujenzi wa barabara Unguja na Pemba. Asante sana mzee wangu kwa kuniunga mkono.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Mashaka Biteko amesema serikali imeipa sekta ya elimu kipaumbele kwa kuweka mikakati thabiti ya kuboresha mfumo wa elimu nchini, kwani tafiti zinaonyesha kuwa elimu bora inachangia kati ya asilimia 20 hadi 30 ya uchumi wa taifa. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Biteko amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano la tano la elimu bora lililoandaliwa na mtandao wa elimu Tanzania TENMET, ambapo ameitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wadau wa sekta hiyo kutumia kongamano hilo kama jukwaa la kubadilishana uzoefu na kubuni mikakati ya pamoja ya kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye sekta ya elimu.
Tafiti za Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo yani OECD mwaka 2025 zinaonyesha kwamba elimu bora kwa wastani huchangia asilimia 20 hadi 30 ya ukuaji wa uchumi wa muda mrefu wa taifa lolote. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa mtu mwenye elimu ya juu hupata wastani wa kipato kuliko asiyokuwa na elimu ya juu. Hivyo ni wajibu wetu kuwekeza katika elimu bora ili tuweze kuwa na silaha muhimu sana mkononi mwetu kwa kupata ushindi. Ulimwengu tulio nao Ni ulimwengu wa ushindani, ulimwengu unaobadilika kila wakati, ulimwengu wa sayansi, ulimwengu ambao kila mwenye maarifa atawashinda wasiokuwa na maarifa. Ni ulimwengu ambao hautaki tena kubahatisha, unataka usahihi wa kila jambo unalolifanya.
Awali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema serikali imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, lakini utekelezaji wake unahitaji rasilimali za kutosha, hasa za kifedha na wataalam, huku akibainisha kuwa bado kuna mahitaji makubwa ya wataalamu wa elimu ili kuhakikisha maboresho hayo yanatekelezeka kwa ufanisi.
Maboresho hayo makubwa yaliyofanyika yanahitaji rasilimali nyingi, rasilimali fedha, rasilimali watu, ili kuweza kuyatekeleza kwa umakini. Serikali yetu imeendelea kuwekeza katika kuimarisha mifumo ya utoaji wa elimu, lakini imeendelea kuwekeza kwa rasilimali fedha katika sekta ya elimu. Bado kuna mahitaji makubwa ya kifedha na kitaalamu na kitaaluma katika sekta hiyo. Kwa hiyo mkutano huu sasa utaenda kujadili namna tutakavyoweza kugema, nimejifunza neno jipya, kugema rasilimali fedha.
Kwa upande wake, mratibu wa TENMET Martha Makala ameeleza kuwa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na wadau ni muhimu katika kuhakikisha rasilimali zinazohitajika zinapatikana ili kuinua ubora wa elimu nchini.
Tufanyeje kama nchi za Afrika ili kuweza kuhakikisha tunakuwa na mifumo thabiti iliyo bora na imara kwa ajili ya kugema rasilimali za ndani zitakazowezesha utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo la 2023, ambao ni mabadiliko makubwa sana kama nchi ambayo yamefanywa kwa uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo hayo mabadiliko yote yanahitaji rasilimali za kutosha, kuongeza madarasa. Sasa hivi tunaona elimu inatolewa bila ada kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo hiyo elimu bila ada ina maana gani? Ina maana kwamba lazima kuwe kuna rasilimali zingine ambazo pia zitawezesha au wanafunzi wengi wanaopata fursa ya kwenda mashuleni kuweza kusoma, wakae kwenye madawati mazuri, wakae kwenye madarasa mazuri, lakini pia waweze kupata vifaa vya maabara, waweze kupata madaftari, lakini pia kuwa kuna walimu wa kutosha.
Kupitia kongamano hilo, wadau wa elimu wameunganishwa na serikali katika kujadili mustakabali wa elimu bora nchini, wakisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa pamoja ili kufanikisha mageuzi ya sekta ya elimu yanayochochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
Wizara ya Nishati nchini imesema hadi kufikia mwishoni mwa mwaka ujao, Tanzania itakuwa na jumla ya vituo 24 vya kujaza gesi iliyoshindiliwa maarufu kama CNG kwa ajili ya matumizi ya vyombo vya moto ambavyo kwa sasa vinakadiriwa kufikia 15,000 vikiwa vinatumia nishati ya gesi asilia badala ya nishati ya mafuta. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kituo cha kujazia gesi asilia iliyoshindiliwa kwa ajili ya vyombo vya moto CNG kinachomilikiwa na kampuni ya nishati ya Puma, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Felchesmi Mramba amesema vituo hivyo vitajengwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma na kusaidia kuongeza vituo 11 ambavyo vipo Dar es Salaam kwa sasa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali katika kutanua wigo na kuongeza matumizi ya nishati mbadala ili kuwafanya wananchi kuwa na machaguo ya nishati gani ya kutumia katika kuendesha vyombo vya moto.
Fika mwishoni mwa mwaka kesho 2026 tunatarajia kuwa na jumla ya vituo 24 na juhudi hizo zinaendelea. Kwa sababu hiyo basi, ninataka kutoa wito na kuendelea kuwahamasisha wananchi wa Tanzania, watumiaji wa vyombo vya moto wanaweza sasa kubadilisha vyombo vyao vya moto vikatumia gesi ya CNG au gesi asilia kwa lugha rahisi. Kwa nini? Kwa sababu maeneo ya kujazia gesi yameongezeka sana na bado tuna mipango mingi ya kuendelea kuongeza vituo vingine. Kwa mfano, kampuni ya TPDC inakusudia kuleta mobile stations, magari ambayo yanazunguka na yatakuwa yanajaza gesi mahali popote. Hailazimiki kuwa na kituo Stationary kama hiki hapa, yenyewe ile gari imejaa, ina mtungi mkubwa wa gesi, ina move around, ikifika mahali inasimama, watu wanaotaka kujaza gesi kwenye magari yao watajaza kwenye kituo hicho, baadaye itazunguka tena itaenda mahali pengine itapaki, watu wanaotaka kujaza gesi watajaza. Na tumeanza na magari 5.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya nishati ya Puma Fatuma Abdalla pamoja na kaimu balozi wa Canada nchini Tanzania wamesema kituo hicho kilichopo eneo la Tangi Bovu Mbezi jijini Dar es Salaam ni cha kwanza kwa mataifa zaidi ya 16 yanayopewa huduma kutoka kampuni ya nishati ya Puma, kikiwa kimewekwa miundombinu ya kisasa itakayofanikisha ujazaji wa magari 50 kwa saa kwa pampu moja.
Kituo hiki ni cha kwanza na kabla mwaka huu kumalizika, vituo viwili vingine vitazinduliwa hapa Dar es Salaam. Hatua hii ni mwendelezo wa jitihada za kuunga mkono mpango wa serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kupanua matumizi ya nishati mbadala nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, uzinduzi huu umefanikishwa kwa uwekezaji mkubwa ukijumuisha miundombinu ya kisasa na teknolojia ya hali ya juu. Kituo kina uwezo wa kuzalisha hadi futi za ujazo milioni 1 kwa siku na kuhudumia magari madogo, malori na bajaji. Kimewekewa pampu mbili zenye mtiririko wa kasi zenye uwezo wa kuhudumia magari hadi 50 kwa lisaa moja.
Nao baadhi ya watumiaji wa nishati ya gesi asilia katika vyombo vya moto wamesema nishati hiyo imekuwa mkombozi kwa madereva wengi jijini Dar es Salaam, hasa kutokana na unafuu wa upatikanaji wa gesi asilia, huku wakiomba vituo vingi zaidi ili kuepusha msongamano.
Tumenufaika sana kwa matumizi ya gesi na tumepunguza gharama kubwa sana tofauti na zamani tulivyokuwa tunatumia petroli. Sasa hivi gesi tunaweka kwa bei rahisi na tuna kipato kidogo kimeongezeka, tunatumia umbali mrefu. Kwa hilo tunashukuru Tanzania, tuzidi kuendelea.
Kufuatia ukiukwaji wa sheria na vitendo vya ukatili vilivyofanywa na mabaunsa dhidi ya wapangaji wa Bi Alice Pascali Haule ambaye ni mwenye nyumba yenye mgogoro iliyopo Msasani Beach jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amepiga marufuku mabaunsa kutumika kutoa watu katika maeneo yenye migogoro, badala yake madalali wa mahakama watumie jeshi la polisi. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Mgogoro wa nyumba hiyo ambao ni kiwanja namba 891 unahusisha mke wa marehemu Justice Lugaibula, Bi Alice Pascali na Bwana Mohamed Mustafa Yusufali ambaye anadaiwa alinunua nyumba hiyo kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula enzi za uhai wake bila kumshirikisha mkewe. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo ametoa agizo hilo Septemba 24 alipofika katika nyumba hiyo baada ya Jumanne Septemba 23 kuona video zikionyesha mabaunsa wakitumia nguvu kubwa na ukiukwaji wa haki za binadamu kuwaondosha watu waishio kwenye nyumba hiyo yenye mgogoro. Aidha, Chalamila ameagiza nyumba hiyo kutotumika na upande wowote wa mgogoro hadi hapo mgogoro utakapomalizika, ambapo amemwagiza mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuunda kamati ya wataalamu ikiwemo jeshi la polisi, ofisi ya kamishna wa ardhi na wataalamu wengine, ambapo ameitaka kamati hiyo na pande zote mbili za mgogoro kufika ofisini kwake Ijumaa Septemba 26.
Kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama, ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria Taratibu na kanuni za nchi yetu.
Akizungumzia mgogoro huo, Bi Alice Pascal Haule ambaye ni mke wa marehemu Justice Lugaibula amesema yeye na mumewe walinunua nyumba hiyo mwaka 2008, lakini amekuwa akipata usumbufu kutoka kwa mabaunsa wakidai kuwa Mohamed Mustafa Yusuf Ali aliuziwa nyumba hiyo na mumewe, wakati yeye anafahamu walikopeshana pesa na sio kuuziana nyumba.
Mwaka 2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa si settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu. Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Mohamed Mustafa Yusuf Ali ambaye yupo safarini, Bi Hija Mungula amesema yeye anafahamu kuwa Mohamed alinunua nyumba hiyo mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa Alice kwa shilingi milioni 262 na kwamba Alice aliweka alama yake ya dole gumba kwenye nyaraka za mauziano.
Kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja, Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice. Na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada.
Hata hivyo, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kyando ameeleza namna ambavyo nyaraka za nyumba hiyo zilivyokuwa zikibadilishwa kila inapouzwa na kusema kuwa kwa mujibu wa nyaraka zilizopo sasa, nyumba hiyo aliuziwa Mohamed Mustafa Yusuf Ali na hivyo hati inasoma jina lake, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Sadi Mtambule akisisitiza juu ya uwepo wa changamoto ya mabaunsa.
Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012 ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili, lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha, pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake.
Ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka, na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni Tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa. Maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa.
Waandishi wa habari mkoani Shinyanga wametakiwa kuzingatia weledi na maadili ya taaluma yao kwa kuhakikisha wanaripoti kwa usahihi na uadilifu wakati wa uchaguzi ili kutimiza jukumu lao muhimu la kukusanya na kuchambua na kuwasilisha taarifa kwa umma. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Nyanda Shuli, wakati wa mafunzo maalum yaliyoandaliwa na tume hiyo kwa lengo la kuwaongezea uelewa kuhusu haki na wajibu wao wakati wa kuripoti habari za uchaguzi.
Sasa linapokuja swala la uchaguzi, vyombo vya habari vina kazi ya ziada tofauti tu na hiyo ya kutoa taarifa, ni kuhakikisha kwamba maudhui mbalimbali yanayoenda kulinda haki mbalimbali katika uchaguzi, haki za wananchi katika uchaguzi, haki mbalimbali za wagombea katika uchaguzi zinatolewa na wao wenyewe wanazingatia haki hizo ambazo zimewekwa vizuri kisheria pamoja na kwenye kanuni mbalimbali.
Afisa mchunguzi mkuu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Brighton Mwiga, amesema waandishi wa habari wana wajibu wa kulinda haki za binadamu kwa kuzingatia weledi na uwajibikaji wa viwango vya juu, kwa kudumisha uaminifu na kutunza imani yao kwa umma.
Kipindi cha uchaguzi, waandishi habari wana wajibu kama ifuatavyo. Moja, kuelimisha wananchi masuala ya uchaguzi. Waandishi wa habari wana wajibu wa kuelimisha umma kuhusu uchaguzi ili waweze kufanya maamuzi sahihi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga, Grayson Kakulu, amesema mafunzo hayo yanaenda kuongeza uelewa juu ya haki na wajibu wa kitaaluma katika kuhakikisha uchaguzi unaripotiwa kwa usahihi, uwazi na kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya uandishi.
Katika hili tunashukuru sana kwanza kwa kutuletea haya mafunzo. Mimi pamoja na waandishi habari wenzangu tumekuwa ni mfano wa kuigwa katika kuripoti habari mbalimbali za uchaguzi. Tumeshiriki kipindi kirefu chaguzi nyingi tu tukiwa na hawa wenzangu. Ni matukio machache sana ambayo yameweza kujitokeza ambayo unajikuta mwandishi wa habari ameweza kujihusisha na pande moja au nyingine katika siasa kipindi kile anapoandika habari za uchaguzi. Kwa sisi kwetu hilo ni fanikio kubwa sana kwa sababu tunatambua umuhimu wa zoezi hili la kupiga kura hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu.
Kitu ambacho ama jambo ambalo tunapaswa kulibeba ni hasa kuhakikisha kwamba hatupendelei chama chochote na hatuegemei upande wote kama waandishi wa habari, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi tunawapa taarifa sahihi, na kingine ni ule kuangalia maslahi ya taifa na kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi Watanzania wanaendelea kuwa wamoja.
Wananchi wametakiwa kutambua kuwa maziwa ni muhimu katika kuimarisha afya ya akili ya mtoto na kwamba wadau, familia pamoja na taasisi za elimu wanapaswa kuhakikisha zoezi la unywaji wa maziwa linakuwa endelevu ili kujenga afya bora na kufikia kiwango cha lita 200 kwa mtu mmoja kwa mwaka, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita inaeleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa mapema leo na mkuu wa wilaya ya Geita Ashi Mkomba wakati akishiriki maadhimisho ya siku ya kuhamasisha unywaji wa maziwa duniani yanayofanyika kitaifa katika uwanja wa Dr. Samia Suluhu Hassan mjini Geita, ambapo amesema wazazi na taasisi za elimu wana wajibu wa kuhamasisha unywaji wa maziwa kwenye jamii zinazowazunguka ikiwemo mashuleni.
Bidhaa hii muhimu ya maziwa imeonekana kuwa muhimu sana kwenye kulinda na kuimarisha afya ya akili ya mtoto. Bidhaa hii muhimu ya maziwa Imeonekana kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kumpatia viinilishe vyote muhimu mtoto. Namna gani ambavyo kama wadau muhimu katika kumkuza mtoto tutahakikisha unywaji wa maziwa linakuwa ni jambo endelevu ndani ya familia moja moja na kwenye taasisi zetu za kutolea huduma ya elimu.
Hadi sasa bodi ya maziwa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imefanikiwa kufikia mikoa 11 kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa maziwa.
Imefanikiwa kufikia mikoa 11 katika hili zoezi la unywaji wa maziwa mashuleni, na katika mikoa hii imefikia shule 218 na wanafunzi 122,481 wamenufaika na zoezi hili.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa sekta ya elimu, wananchi pamoja na wanafunzi wameelezea kuwa kampeni ya unywaji wa maziwa imekuwa na msaada mkubwa katika kuimarisha afya ya akili pamoja na ubongo.
Unywaji huu wa maziwa ni kweli unasaidia katika namna ambavyo matokeo ya wanafunzi yatakavyokuwa, kwa sababu unywaji wa maziwa tunajua kabisa inasaidia kuimarisha akili. Unywaji wa maziwa unaleta afya ya ubongo pamoja na virutubisho mbalimbali. Tunapata protini kupitia maziwa, inaimarisha mifupa, misuli pamoja na meno.
Watu wanakuona kama kunywa maziwa ni anasa, lakini unakuta mtu huyo huyo ana uwezo wa kununua pombe hata 20,000 kwa siku. Wana uwezo wa kunywa pombe, wanaweza wakakaa baa muda mrefu, lakini muulize mara yake ya mwisho kununua maziwa kwenye familia yake ni lini? Unakuta hajanunua yani siku nyingi. Au hata yeye mwenyewe mara yake ya mwisho kunywa maziwa ni lini? Anashindwa kunywa maziwa.
Kama mwanafunzi, kampeni ya maziwa nimefia kama kitu kizuri, kwani inatuhamasisha sisi kama wanafunzi kunywa maziwa, swala ambalo inatujengea sisi kama wanafunzi uwezo wa ubongo wetu na akili zetu kufikiria vizuri, hivyo kutupatia matokeo mazuri darasani.
Kwa ujumla, kampeni ya kuhamasisha unywaji wa maziwa imeendelea kuungwa mkono na serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa lengo la kuhakikisha kizazi kinachokuwa kinakuwa na afya bora na uwezo mkubwa wa kitaaluma, sambamba na kufanikisha azma ya Shirika la Afya Duniani ya kufikia matumizi ya lita 200 za maziwa kwa mtu mmoja kwa mwaka.
Ikiwa ni uzinduzi wa wiki ya viziwi duniani ambapo kitaifa imezinduliwa mkoani Singida, mgeni rasmi wa tukio hilo, katibu tawala wa mkoa wa Singida Fatuma Mganga amewaomba watu wenye ulemavu wa kusikia kujiendeleza kiuchumi. Amini Nyaugo ana undani wa taarifa hii.
Hayo ameyasema leo katika uzinduzi huo ambapo anawaasa viziwi kujiendeleza kiuchumi ili wasitengwe na jamii.
Pia sheria za kupinga ubaguzi zimeimarishwa ili kulinda hadhi na haki za viziwi hapa nchini. Ndio maana nilikuwa ninawaambia siri kubwa ya wewe kutokutengwa, siri kubwa ya wewe kutokutengwa ni kujiimarisha kiuchumi. Jamani, mtu mwenye uchumi hata kama una nini lazima utaheshimika tu, lazima, huwezi kutengwa. Wanakutenga kama wewe hali yako iko hoi hai. Japokuwa hatupaswi kutengana, tunapaswa kupendana. Upendo ndio amri kuu hata kutoka kwa Mungu. Lakini ukiwa na uchumi, una hela zako, unajiendeleza katika mambo mbalimbali, nani wa kukutenga? Hivi jamani, mwenye hela huwaga anatengwa? Hatengwi.
Mwenyekiti wa Viziwi Tanzania naye anaongea huku akifanyiwa ukalimani.
Tunajua mwaka huu tuna uchaguzi na ndani ya jamii ya viziwi bado kunakuwa kuna changamoto kubwa sana ya kuweza kuhamasisha. Kwa hiyo bado tunapaswa kujenga namna gani ya kuweza kuona namna gani tunawahamasisha na kujenga umoja wa kuweza kuwasaidia viziwi wawepo na wakalimani wakati wanaweza kunadi sera zao, kwa sababu maeneo mengi sana hakuna wakalimani, wakalimani wa lugha ya alama hakuna. Sasa sehemu ambayo nimejaribu kuiona katika eneo la wakalimani hili, kuna chama kinaitwa Sera ya Pesa Pesa. Hii angalau kidogo tumeona wameweza kuweka eneo la wakalimani.
Aidha, kwa upande wa wadau nao wana ujumbe.
Ukiangalia kwenye sera ya ajira, sera ya ajira maana yake ushirikishwaji. Sera ya ajira inasema kila idara ama kila kampuni ni lazima iweze kuajiri 3% ya watu wenye ulemavu. Kwa maana hii viziwi tunaingia humo ndani. Kwa hiyo kuna sekta nyingine pia za maendeleo Tumeweza kuona baadhi ya imeweza kutambua baadhi ya uwepo wa viziwi, lakini baadhi wengine bado hawajatambua, na ndio maana tunaendelea kuhamasisha zaidi na zaidi ili wadau waweze kuwafahamu viziwi wanaweza. Jamii yetu kwa sehemu bado hatushirikishwi vizuri sana, kwa sababu hakuna uhamasishaji katika mambo haya ambayo tunapambania kwa upande wa viziwi, na ndio maana unaona tunakutana na changamoto nyingi sana. Ndio maana una viziwi wanalalamika hawashirikishwi katika sehemu. Na hata kama tunashirikishwa ni asilimia ndogo sana.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasur. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Katika biashara, zaidi ya mataifa 30 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika yashiriki maonesho ya vifaa vya ujenzi na migodi Dar es Salaam.